Tuelekee mkoani Iringa ambapo mahakama ya hakimu mkazi katika mkoa huo leo imemwachia huru mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi nchini Abdul Nondo baada ya jamhuri kushindwa kuthibitisha makosa mawili aliyokuwa akikabiliwa nayo mshtakiwa huyo. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Iringa Riyad Chamshama amesema baada ya pande zote mbili kukamilisha ushahidi waliwasilisha majumuisho yao, ambapo upande wa jamhuri haukuwa na ushahidi wowote juu ya Abdul Nondo kutenda makosa mawili aliyokuwa akidaiwa kusema uongo. Amesema mshtakiwa alikiri kuwepo mjini Mafinga, lakini upande wa jamhuri ulishindwa kueleza kabla ya Abdul Nondo kuwepo Mafinga alikuwa wapi. Hivyo ushahidi namba 1 na namba 6 ni wahisia tu, kitu ambacho mahakama haikubaliani nacho. Aidha, ushahidi mwingine uliotolewa mashaka na mahakama hiyo ni kielelezo namba 6 ambacho ni maelezo yaliyotolewa na mshtakiwa yakielezwa kuwa alikuwa na ukurasa mmoja wakati mahakamani ziliwasilishwa kurasa 4, hali iliyoleta mkanganyiko kwa mahakama. Hakimu Chamshama amesema ushahidi namba 1 na namba 2 nao ulikuwa na mkanganyiko, kwani walimchukulia Abdul Nondo kama mhalifu badala ya mlalamikaji pindi alipofika kituoni kutoa taarifa za kutekwa kwake. Nje ya mahakama tumezungumza na Abdul Nondo.
Hicho muhimu sana, hicho muhimu sana. Kwanza nimefurahishwa sana na mahakama kutenda haki, kwa sababu mahakama imeonyesha dhahiri namna gani inasimamia haki, namna gani inafuata sheria. Kwa hiyo nimeamini nguvu ya mahakama. Kwa hiyo napenda kushukuru mahakama kwa kutenda haki juu yangu mimi. Nashukuru sana, nashukuru Watanzania. Mengine kama kutakuwa na ziada baadaye nikishapumzika, kuna mengine ya kuweka sawa, nadhani tutahabarishana. Lakini hapana.
Je, utarudi nyuma?
Hapana, siwezi kurudi nyuma hata kidogo, kwa sababu katika kipindi chote ambacho nimekuwa katika hii kesi, ningekuwa nimesharudi nyuma muda mrefu sana, na ningekuwa tayari kujua kuna kipindi ilikuwa ni mimi kukubali kurudi shule na kuacha mambo yao ambayo nilikuwa nafanyia, nikae tu na mambo yangu yote yawe vizuri, lakini sikuamini katika hilo. Mimi niliamini Mungu yupo na watu wako nyuma yangu, Tanzania wako nyuma yangu, THRDC wako nyuma yangu, mawakili wangu wako nyuma yangu, na mahakama itatenda haki, na siwezi kurudi nyuma hata kidogo, hata kidogo, siwezi. Yaani nimeongezeka nguvu kubwa sana, na nitaendelea kufanya zaidi na zaidi pale ambapo haki inaminywa za wanafunzi. Siwezi kuacha, nitaendelea kusema na nitaendelea kupinga. Kwa hiyo ni hilo, tunashukuru sana.